Mstari wa 31. Isaya 40:31. Luka 22:43-44. Luka 22:43-44. Kumbukumbu la Torati 32:11 hadi 12. Tutamalizia maandiko haya. Katika kipindi hiki cha kupimwa au kujaribiwa na Mungu, nataka niwaambie kwamba kuna kutiwa nguvu. Kuna kutiwa nguvu. Soma msomaji.
Nitasoma.
Isaya 40.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Bwana, katika majaribu tunayoyapitia, jamani, Bwana asifiwe. Anasema hivi, wakati huo ni kama vile tai anavyokuwa. Unajua tai ni ndege ambaye anapaa anaenda juu sana. Sawa sawa. Anapenda kuishi juu juu, hata misitu anaenda misitu ile minene yenye miti mirefu huko, kama ni miamba kwenye miamba huko milima mirefu, anapenda kukaa juu juu. Anapenda kwenda juu sana, utamwona juu huko. Ana stamina za kukaa kule juu, ana nguvu. Jamani, Bwana asifiwe. Anasema lakini huyu tai pamoja na nguvu zake, kuna wakati anapitia katika kipindi cha majaribu. Manyoya yake yamezeeka, anataka yaondoke apate manyoya mapya. Bwana Yesu asifiwe. Anakwenda mahali pa mlima au mahali pa miti mrefu, anajitoa manyoya yake yale, anaifanya upya ili apate mapya. Anakaa pale kwa muda wa kutosha, mpaka yale manyoya yake yaote vizuri, yakiota vizuri, ndipo sasa katika kipindi hicho kinakuwa katika kipindi cha uvumilivu, cha kutiwa nguvu, cha kupata nguvu mpya. Anasema akitoka pale akiruka na kuwa na nguvu zisizo za kawaida. Jamani, Bwana asifiwe. Anapaa juu sana, maana ametiwa nini? Nguvu. Jamani, Bwana asifiwe. Anasema tutakwenda mbio wala hatutachoka. Watu wa Mungu, tukivumilia katika mapito tunayopitia, anasema tutapata nguvu mpya. Jamani, katika majaribu ya kimungu tunayopitia kuna kutiwa nguvu. Jamani, haleluya.
Amen.
Yaani unajisikia ukitoka hapo uko vizuri. Hivi wangapi alishapitia majaribu? Inawezekana nazungumza mtu hajawahi kupitia majaribu. Asante sana. Lakini pole ambayo hujapitia, lakini utapitia ipo siku. Nisikutie moyo kwamba utapitia, utapitia. Lakini unatakiwa ujitie nguvu katika Bwana. Jamani, unapewa nguvu mpya kusonga mbele katika lile jaribu unalolipitia. Yesu mwenyewe alifika mahali, ndugu zangu, 22 arobaini na ngapi hiyo hatutasoma, lakini alipitia kwenye hali ya namna hiyo. Akafika mahali wakati anakipitia kile kikombe. Unajua shida ni hii, mtu ambaye hapitii kwenye jaribu sio rahisi kujua uzito wa jaribu. Sawa sawa. Yesu alijua kwamba naenda kupitia jaribu, kwa hiyo akawa naomba kwa mzigo Bwana amtie nguvu katika nini? Lile jaribu analolipitia. Lakini wanafunzi wake hawakuelewa. Wamekaa pale, kaeni hapa muombe, wenyewe wanakoroma. Jamani, ombeni msije mkaingia majaribuni. Wanakoroma dakika mbili. Jamani, si nimewaambia ombeni. Haya, naenda tena, ombeni. Wanalala. Yesu kule halali usingizi, anamwomba Bwana mtie nguvu katika jaribu analolipitia. Anasema wakati anaomba pale likatoka jasho ambalo lilichanganyikana na matone ya nini? Ya damu. Anasema malaika akaja akamtia, Bwana akamletea malaika akamtia nini? Nguvu. Jamani, Bwana asifiwe. Ili awe na uwezo wa kukabiliana na lile jaribu la kupitia katika msalaba. Jamani, Bwana asifiwe.
Fanya mchezo. Wewe unajua kabisa naenda kufa kule, si nakimbia. Jamani, si nakimbia? Eh? Nimezungumza mengi lakini nataka nimalizie kwa kusema hivi, ni lazima tuwe na uvumilivu katika maisha ya safari ya kwenda mbinguni. Maana kuna mabonde, kuna kukataliwa, kuna makwazo, kuna mambo ya kila namna, lakini lazima tuvumilie. Safari hii sio lele mama, ndugu zanguni. Sawa sawa. Ukikosa uvumilivu, hata kama kwenye ndoa yako itakushinda. Sawa?
Amen.
Utasema mimi narudi kwetu, kwetu kulikuwa na shida. Wewe umeshindwa. Lakini kwenye ndoa kuna kuvumiliana. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kuvumilia. Ukikosa uvumilivu, ndoa itakushinda. Ukikosa uvumilivu, safari ya mbinguni itakushinda. Takungutana ngumi tu. Tasema Yesu namweka pembeni na kutandika, alafu tunasonga mbele. Sasa wewe umeokoka wewe? Eh? Yesu namweka pembeni alafu nimeokoka vile vile, usinichezee ukafikiri wokovu na kutandika alafu na mbinguni na ha, jamani. Yanaendelea. Ukitunza utakuwa wewe ndo mwenye matatizo. Ndani ukitunza una matatizo. Amekwaza unakaa nalo miaka, nimekusamehe lakini sitasahau. Ha. Nimekusamehe lakini sisahau. Maana ukirudia tutaonana. Ya, sasa hii wapi na wapi?